Ladies and gentlemen, of course ni time nyingine tena ikiwa ni weekend fulani vitulivu bana, ambayo imepoa kinoma noma. Maisha ni nyingi sana, harakati pia nazo hazijatuweza kutuacha salama. Upambanaji ndio kitu pekee ambacho tumeumbwa nacho na tunatakiwa tupambane mpaka bana toni la mwisho kuweza kuhakikisha tunapata mitonyo, tunapata bana kile kitu ambacho tunakuwa tunakihitaji, bila kusahau kuhakikisha mkono unakuwa unaenda kinywani. So bana, so by the way, hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris Jayara, msanuaji kutokea nyumbani Tanzania. Moja ya issue ambayo tunayo mkononi inahusiana na bana kwenye kiwanda chetu cha muziki ambapo kumekuwa kuna A-list ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya poa kila siku ambayo inakuwa inaitolewa, na tumekuwa tukiwa support kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba wanafanya kitu bora zaidi kwenye kiwanda chetu cha burudani. So bana, ninayo chart ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwezi wa tatu. Hii hapa inatoka moja kwa moja kutoka Chati Tanzania, ambao wamekuwa wakitoa orodha mbalimbali za wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri kupitia platform mbalimbali za kusambazia muziki. So wasanii wa hip hop Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube mwezi Machi mwaka 2025 ndio kitu pekee ambacho kinafuatia this time. Tuanzie hapa kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, tuanze kujua nani ambaye ameshika nafasi ya kwanza. So nafasi ya 10 ni mkali anaitwa AY Master, yeye ametazama na watu 515,000, huku nafasi ya tisa ni Toxic Fuvu ameweza kusikiliza na watu 378,000. Nafasi ya nane anaitwa Roma ameweza kutazamwa na watu 380,000, lakini nafasi ya saba ni Disaster Vina aliweza kutazamwa na watu 387,000. Sita ni Kontawa anafaa, yeye ameweza kushika nafasi ya sita na huku akiwa ametazama na watu 421,000. Nafasi ya tano ni Professor J akiwa ametazama na watu 634,000. Nafasi ya nne ni Mr Nay Neo Mitego za President Street President ameweza kutazama na watu 880,000, huku nafasi ya tatu ni Young Killer akiwa ametazama na watu milioni 1.3, lakini nafasi ya pili ni Billnass Bill Nenga yametazama na watu milioni 1.5, na huku nafasi ya kwanza we drop into the first number ambako utakuwa na mkari anaitwa Darasa CMG ambaye ni mmiliki wa albamu ambayo inaitwa Take Away the Pain ambayo inafanya vizuri sana bana. Ameweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na watazamaji milioni 4.5 so bana kwenye mtandao wa YouTube ndani mwezi wa tatu tu. So shout out kwa BCMG, shout out kwa Darasa kwa kuweza kufanya poa, kuendeleza kukamatia kwenye hizi chart kwa ubora wa hali ya juu kabisa. So bana, niambie kwenye sehemu ya comment hapo kitu gani ambacho uko favorite sana, msanii gani ambaye umeweza kumsikia hapo na unamkubali sana kutoka nyumbani Tanzania. Sikiliza hii alafu tutakuja tuongee nini ambacho kime happen. Show up, keep on.